Ujambo mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba ya mimea, na leo tunataka tuzungumzie unajua unapokuwa wawili, yani maana yake wewe na mpenzi wako, ama ukiwa public sehemu ya watu wengi, kitu ambacho watu huwa wanakiangalia ama wanakihisi pale utakapokuwa unaongea naye, utengeneze ile riha, yani harufu mzuri, aidha harufu mzuri ya manukato kwenye mwili wako, lakini pia hata unapoongea kusitokee kitu ambacho kuweza kumkera yule unaongea naye. Lakini ikitokea unaongea na mtu alafu bahati mbaya aidha unuke jasho au kunuka mdomo, maana yake unamtengenezea mazingira mabaya yule unaongea naye ama yule anayekusikiliza wakati unaongea naye. Sasa nataka nikueleze kitu kimoja, kumbe kuna uwezekano mkubwa wa kuweza kuondoa harufu mbaya ya mdomo, kwa sababu harufu mbaya ya mdomo watu wengi waga hawajijui wao wenyewe, lakini yule ambaye yuko naye karibu ama mpenzi wake anajua kwamba huyu ana tatizo la harufu mbaya mdomoni, na hii inapelekea kwamba yule ambaye unaongea naye kupoteza umakini wa kukusikiliza, lakini vile vile inawezekana kabisa akapoteza ile ladha ya kuwa na wewe. Sasa nakupa kitu kimoja kwamba hebu tumia mdalasini na asali. Mdalasini na asali. Hakikisha kila siku asubuhi unachukua kikombe cha mdalasini, kijiko cha mdalasini, unaweka kwenye maji moto, unaweka na asali vijiko vitatu. Koroga, kunywa asubuhi kabla hujala kitu chochote. Ikiwezekana unaweza hata ukasukutua wakati unakunywa, na wakati unaendelea kunywa unainamisha kichwa chako kwa nyuma, yale maji yaje mpaka kwenye koo. Itasaidia kuondoa bakteria walioko kwenye koo. Kwenye hiyo anasema kuna kitu kinaitwa salivary glands. Ndani yake kuna tezi. Hizi tezi mara nyingi zinahifadhi sana utelezi na baadhi ya vyakula ambavyo umekula unakuwa haviondoi moja kwa moja. Sasa mwisho wa siku inatengeneza vijidudu na unaleta harufu mbaya pale unapoongea. Hii mdalasini pamoja na asali husaidia kwenda kuondoa wale wadudu na hatima yake unarudi kwenye hali nzuri na unapata ile harufu ambayo inahitajika, inamridhisha mwenzako. Na hakika utakuwa umenielewa vizuri. Kama hujanielewa na unahitaji tiba, una tatizo la kunuka kwa mdomo, yani kupata harufu mbaya mdomoni, hebu nipigie namba yangu ni 0745 900 600, hiyo namba yangu. Lakini pia nakusihi sana usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye vipindi vyetu ambavyo unaweza kuwa umevifumania kwenye YouTube channel ama umekutana nazo kwenye Instagram, like, ukikutana kwenye TikTok like, lakini pia ukikutana kwenye Facebook na kwenye TikTok na kuomba like. Na ukija kwenye YouTube channel ukisubscribe itakusaidia kupata vipindi vingi tunavyovipandisha, ili mradi uwe unapata elimu zaidi. Nikutakie siku njema, nikutakie afya njema. Mimi katika tiba si mwingine ni Mtaalamu Mandai. Bye bye.